Nikakueleza nikasema tunadili hapa na familiar spirits, maroho ndugu. Unakumbuka nilichosema jana? Maroho ndugu. Nikasema haya ni aina ya maroho ambayo yanapoanza kushughulika na mtu huwa kwanza hayaji tu kukamata na kupiga. Lazima ufahamu udhaifu wa shetani. Iko hivi. Moja kati ya viumbe ambavyo tumevipa sisi wenyewe ukubwa ni shetani. Shetani kwa nature ni mdogo mno. Ni mdogo mno. Na ndio maana Mungu alichoamua alimweka chini ya miguu. Sio alimweka mbele yako ili upigane naye. No, alimweka chini ya miguu yako kukuonyesha kwamba huyu sio kitu tena kwako. Lakini sisi ndo tumempa huo ukubwa. Sikiliza, shetani hawezi kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Yaani huyo mtu hata akiwa mpagani aliyechanganyikiwa, shetani hawezi kumlazimisha huyo mtu kutenda, ili mradi ni mtu na yeye anajua. Hawezi kumlazimisha. Hawezi kumlazimisha. Hawezi kumlazimisha mtu kwamba okay, mimi sasa ni shetani, nimeamua kuanzia leo huyu atakuwa maskini, nimeamua kuanzia leo huyu atakuwa, mimi ni shetani, nimeamua. Shetani hana uwezo wa namna hiyo. Sisi ndo tumempa. Yaani shetani unajua naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu. Ndivyo tulivyoamini. Hana uwezo wa namna hiyo. Unajua hata mpagani ana uwezo wa kumdindia Mungu. Yaani akamgomea Mungu, lakini pia vile vile unajua ana uwezo wa kumgomea na kumdindia shetani. Unajua anaweza. Unajua anaweza. Okay, kama uelewi kitu ambacho najaribu kukueleza, unakumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yona aliyemgomeaga Mungu, unafahamu? Mungu anamwambia nenda ukafanye kitu fulani, alafu akagoma. Mpaka Mungu akatumia, hebu fikiri kwa mfano, Mungu asingetumia ile technique ya kumezwa na samaki, aogope huko tumboni, yule jamaa si tungempoteza? Mungu akaona huyu jamaa, na ndio maana kuna yale maneno ambayo tunasemaga, Mungu anao wengi, Mungu anao watu wengi, Mungu anao watu wengi. Mungu hanaga watu wengi. Mungu akikupa neema ya kufanya kitu wewe, fahamu kwamba Mungu amefanya uwekezaji mwingi na wa kutosha ndani yako ili akutumie. Kwa shetani na yeye ndivyo anavyofanya. Haleluya. Ndivyo anavyofanya. Sasa anajua kwamba siwezi kumlazimisha huyu kutenda dhambi, siwezi. Nafanyeje sasa? Sikiliza, hata ukikutana na kahaba, yaani ni mzinzi, anapenda wanaume huyo, anapenda wanawake huyo, lakini kuna siku anaweza akaamua akasema leo siendi. Shetani anamshawishi huku, nenda, unaweza ukapata mwanaume akakupa hela, anasema leo siendi. Na mpaka kesho asubuhi akalala, hajaenda. Amemgomea nani? Shetani. Vile vile hata wewe, si kuna wakati unamgomeaga Mungu, anakwambia nenda kanisani, anasema leo siendi. Anakubembeleza, nenda, siendi, labda kesho kutwa. Anasema basi sina namna, anaumia huko ndani, ananyamaza tu, kesho kutwa ndio unaenda. Anasema sasa nafanyeje? Ndio mtu wangu huyu. Nataka nikuonyeshe huyu mtu Mungu alivyomuumba na kwa nini shetani anatumia akili kubwa namna hiyo ili kumdhibiti mtu. Na unataka kupambana na shetani wa namna hii, maana yake lazima na wewe utumie akili kubwa. Sio swala tu la kukemea. Lazima ujue shetani sio tu ile ndumba uliyoiona pale. Shetani sio yule mchawi tu unayemfahamu kijijini anaroga. Sio huyo tu. Shetani anatumia akili kubwa kwa sababu anajua moja kati ya viumbe ambavyo vimeumbwa vimepewa akili ni binadamu. Ni binadamu. Sasa unataka kudeal na binadamu, lazima utumie akili kubwa. Shetani anajua. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo sasa shetani anachokifanya, anaachilia roho ambazo zitakuja kwenye maisha yako na kufanya uchunguzi na upelelezi wa muda mrefu. Nimekwambia familiar spirit au maroho mandugu ni maroho ambayo yanamtesa mtu kwa sababu yanamjua. Yanajua uwezo wake, yanajua udhaifu wake, yanajua ukoo aliozaliwa. Na ni kwa sababu yanaitwa familiar spirit au maroho ndugu, kwa sababu yalikuweko kwenye ukoo wako na familia yako miaka mingi. Yanamjua babu yako, yalimjua uwezo wake na udhaifu wake, yalimjua baba yako na mama yako, yalikujua tangu unazaliwa, yalifahamu huyu mtoto ana neema ya namna gani, yalijua. Na kwa sababu hiyo tunamdhibiti vipi? Yakaanza kutafuta Kujifunza. Na ndio maana kwenye ulimwengu wa roho, wale ambao wamejaliwa kuona kwenye ulimwengu wa roho, kuna vyuo kama vyuo vilivyoko duniani. Mungu akikupa neema ya kuona kwenye ulimwengu wa roho, utagundua kuna vyuo ambavyo kuna watu wanasoma kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wanasoma kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza, kuna vyuo watu wanasoma. Lakini pia kuna aina ya maroho ambayo yako chuoni yanasoma. Sasa umewahi kumuuliza Mungu akikupa neema ya kuona vitu vya namna hiyo, umewahi kujiuliza swali hili, lipepo linalopelekwa chuoni kwenda kusoma linasomea kitu gani? Halisomi namna ya kutengeneza gari, halisomi namna ya kuendesha gari, lakini linasoma namna ya kudili na huyu mtu, kwa sababu tunajua huyu mtu ni mtu mkubwa, alafu ana akili. Tunadili naye vipi huyu mtu asiwe na madhara kwenye ufalme wetu? Tunadili naye vipi asitusumbue kwenye huu ukoo? Asitokee mtu ambaye atatusumbua. Wanaona huyu mtu ni intelligent, ameletwa duniani.